Bana, moja kati ya stories zinazotrend kwa hivi sasa basi ni hususan wasanii waliotoka katika lebo ya Konde Gang. Harmonize amebidi aiweke wazi nini ambacho kiliwafanya wasanii hao baadhi yao kutoka katika lebo hiyo, na baadaye basi yaliyoenda kuyakuta basi yamekuwa ni mabaya zaidi, kwa sababu Harmonize mwenyewe binafsi aliweka baraka juu yao. Sasa ameandika katika ukurasa wake wa Instagram, "Chinga is back, Ibra amerudi." Nelly Kamwele ambaye ni video vixen ambaye alihusika katika video hiyo amesema kwamba nimekaa hapa nimewatazama wale waliofanikiwa kuwatia ujinga wasanii wengine ambao walikuwa Konde Gang na kuwaaminisha watafanikiwa zaidi. Hata mimi wakati mwingine ilinibidi niamini hivyo, ndio maana kwa moyo mkunjufu nilizibariki safari zao, ila cha kusikitisha imekuwa ndivyo sivyo. Busara, unyenyekevu, uvumilivu ni baadhi ya vitu vinaofanya Chinga awe hapa leo. Proud of you brother, ushauri wako unaofanyia kazi. Ingawa nilikaribia kukata tamaa kabisa kwa sapoti wasanii wengine, maneno yako yamenipa nguvu upya. Two members Konde Gang huu mwaka 2024, mtagi msanii unayemwona mkali ila hajapata nafasi ya kuwa Konde Gang. Bana, Harmonize kwa hivi sasa basi anazidi kukabiliwa na mambo mengi ambayo basi binafsi imekuwa ikimfanya hata yeye mwenyewe binafsi kuwa katika hali ya mawazo, hususan katika swala zima la kwake yeye na Baba Levo ambalo linamfanya basi yeye mwenyewe binafsi basi kuwa katika hali ya sintofahamu kwamba je, ni kweli kwamba atapelekwa magereza kuhusu kazi, kuhusu jambo la kumpiga au Ibra kwa hivi sasa Konde Gang atabaki milele au ngoma hiyo ndio itakayoenda kumtambulisha Ibra kwenda kurudi tena katika swala zima la muziki wake? La hasha, Ibra anawezekana basi ikawa ndio mwanzo wa yeye au ni mwisho wake. Bana, yote ambayo basi yatatokea katika chaneli hii basi ni hususan katika swala zima la muziki wa Bongo Flava. Usisahau kusubscribe, kulike na comment ili basi uwe wa kwanza kupata notification na taarifa zijazo. Huyu ni Harmonize akiwa Kilimanjaro Marathon. Bana, sitakuwa na ziada kwa muda huu. Harmonize News, bye bye for now.
Sijasikia.